Maelfu ya raia wamejitokeza katika barabara za jiji la Tokyo nchini Japan kutoa heshima zao za mwisho kwa waziri mkuu wa zamani Shinzo Abe. Gari lililokuwa limebeba mwili wake Abe limeonekana likipita katika baadhi ya barabara za jiji la Tokyo, ambapo pia limesimama katika baadhi ya sehemu maalum zilizotengwa kwa ajili ya kufanikisha shughuli hiyo. Awali, ibada ya wafu ya Abe ilifanyika katika hekalu ya Zojoji, ambapo watu wa familia yake pamoja na waombolezaji wachache waliruhusiwa kuhudhuria. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 67 aliuawa kwa kupigwa risasi siku ya Ijumaa wiki iliyopita wakati akiwa katika shughuli za kampeni eneo la Nara kusini mwa Japan. Milolongo mirefu ya waombolezaji wakiwa wamebeba maua imeonekana katika jiji la Tokyo, bendera zikipeperushwa nusu mlingoti. Wengi wa waombolezaji wametaja Abe kuwa mtu aliyewahakikishia utulivu na usalama, baadhi wakimkumbuka kwa jinsi alivyokabiliana na janga la Uviko 19 wakati akiwa waziri mkuu. Msafara uliokuwa umebeba jeneza lake pia ulipita kando ya makao makuu ya chama chake Abe cha Liberal Democratic Party LDP kabla ya kuingia katika ofisi ya waziri mkuu, ambapo alipokelewa na waziri mkuu wa sasa Fumio Kishida na viongozi wengine. Msafara huo pia ulipita nje ya majengo ya bunge, eneo ambalo Abe aliingia kwa mara ya kwanza akiwa mbunge mnamo mwaka 1993. Abe ndiye waziri mkuu wa Japan aliyehudumu kwa muda mrefu, ambapo ametajwa kuwa kiongozi aliyekuwa na ushawishi mkubwa nchini Japan. Haya yanajiri huku chama tawala nchini humo cha Liberal Democratic Party LDP na washirika wake wa muungano wa chama cha Komeito wakiimarisha udhibiti wao katika baraza la juu la bunge la nchi hiyo kwa kushinda zaidi ya viti 75 kati ya viti 125 vya taasisi hiyo. Uchaguzi huo ulifanyika Jumapili, ikiwa ni siku mbili baada ya kuuawa kigaidi waziri mkuu wa zamani huyo Abe, ambaye alikuwa mmoja wa viongozi muhimu katika chama tawala LDP. Barani Ulaya, wanasiasa wanaowania kumrithi waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson wameanza mchakato wa kutafuta uungwaji mkono wa kutosha kutoka kwa wenzao ili kuidhinishwa kushiriki katika uchaguzi wa uongozi wa chama cha Conservative. Wagombea wanahitaji uungwaji mkono kutoka kwa angalau wabunge 20 wa chama cha Conservative ili wawe katika kura za mchujo zitakazoanza kupigwa Jumatano jumaa hili. Mpaka sasa ni wagombea watatu pekee kati ya 11 waliovuka kizingiti hicho, na hao ni waziri wa zamani wa fedha Rishi Sunak, waziri wa biashara Penny Mordaunt na mbunge Tom Tugendhat. Wengine kadhaa wanaotarajiwa kufikisha idadi hiyo ni pamoja na waziri wa mambo ya kigeni Liz Truss, waziri wa fedha Nadhim Zahawi na aliyekuwa waziri wa afya Jeremy Hunt. Wagombea hao wanawania kumrithi Johnson aliyejiuzulu wiki iliyopita kuwa kiongozi wa Conservative kutokana na uasi wa ndani ya chama uliochochewa na miezi kadhaa ya kashfa zinazohusiana na maadili.
I want you to know how sad I am to be giving up the best job in the world. But them's the breaks. It is clearly now the will of the Parliamentary Conservative Party that there should be a new leader of that party and therefore a new Prime Minister. And I've agreed with Sir Graham Brady, the chairman of our backbench MPs, that the process of choosing that new leader should begin now.
Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.